Ni katika mwendelezo wa simulizi yetu inaitwa Penzi Butu. Jina langu ninaitwa Genius Amon, hii ikiwa ni sehemu ya 8. Nitakukumbusha machache kutoka kwenye sehemu ya 7. Sehemu ya 7 tulishia eneo ambalo Hosea akapelekewa zawadi ya gari mpaka nyumbani. Licha kwamba alikuwa anatakiwa kukabidhiwa gari hilo akiwa pale ukumbini, lakini pale ofisini kipindi wanafanya sherehe kwenye ukumbi wa ofisi, lakini alikimbia. Sasa gari limemfuata hadi nyumbani. Lakini tumeishia eneo ambalo alikuwa anapelekewa chakula na mwanadada ambaye anaitwa Mary baada ya kuagizwa na dada yake, wakiwa wana lengo la kutaka kumsaidia kwa sababu wameona ni kama hayuko sawa. Nini kitakachofuata? Alipompelekea chakula, ni nini kinachofuata? Mimi na wewe hatujui, lakini naomba tuambatane sehemu ya 8 ili kuweza kujua kinachoendelea humu ndani. Usiache kusubscribe, kufollow, comment na kushare ili kuniunga mkono na kunipa support. Mimi ninaitwa Genius Amon. Tunaenda kuianza sehemu ya 8 tukiwa hapa hapa Empire Studios. Mary alisikika akisema, "Karibu kaka chakula." Lakini Hosea alikuwa mbali kimawazo. Ni mtu ambaye ameathirika kisaikolojia. Dada alimuita tena, "Kaka, karibu chakula." Lakini bado hakusikia. Mary aliamua kumgusa. "We kaka." Alishtuka akisema, "Moni, na eh?" Alishtuka na kiwewe akitarajia ni Monica bila kumalizia jina lake. Mary alishangaa kwa sababu ni mara ya kwanza anaona hii hali kwa huyu mtu. Alimuuliza, "Upo sawa kweli?" Alimuuliza kwa sababu kwanza ndio mara ya kwanza anamuona, lakini pia na mara ya kwanza anamkutana hii hali. Hosea alisema, "Nipo sawa mbona kawaida tu." Alijibu huku akijichekesha chekesha, lakini tabasamu lake alikuwa lina fiti wala kukaa mahala pake. Mary alimwambia, "Karibu chakula." Alipokea akasema, "Oh, asante sana. Inaonekana ni kitamu maana kinanukia vizuri." Mary alitabasamu akasema, "Asante, basi ni kuacha upate chakula." Hosea alisema sawa. Aliondoka Mary na kumwacha mwenyewe, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Kitendo cha Mary kuondoka, Hosea alijikuta katika mawazo na kusahau kuwa aliletewa chakula pale. Alikaa pale mpaka jioni. Sijajua alikuwa haumii makalio. Hosea aligeuka kuwa teja wa mawazo. Alipokuwa pale, wazo lilimjia, labda akinywa pombe ataweza kupunguza mawazo. Alinyanyua simu na kumpigia bodaboda mmoja amletee chupa. Aliagiza chupa 6 akimtajia majina tofauti tofauti ya pombe. Bodaboda hakuchelewa, alimletea mzigo. Miongoni mwa chupa alizoletewa kuna chupa ilikuja na glasi. Ndiyo, kuna chupa ambazo alinunua, aliagiza, ilikuwa na glasi yake kabisa special, imefunika pale kwa juu. Kwa hiyo hakunyanyuka hata kuelekea ndani, kazi ilianza pale pale. Kumbuka kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha ofisi nzima kupumzika kwa wiki nzima kabla ya kuanza kazi baada ya kusherehekea miaka 6 ya kudumu kwa ofisi. Akiwa pale anagigida pombe, alipokea simu kutoka ofisini. Ilikuwa ni ofisini kwao. Wakulima, ilikuwa ni simu inayokuja ikiwa inalenga kuingia ofisini. Kwa wakulima walikuwa wanampa taarifa kuna mazao yamepatikana, wanataka kupata mteja. Aliomba apewe siku ya kesho, alafu kesho kutwa atawapa majibu mazuri. Baada ya simu kukatwa, aliendelea kujimwagilia pombe. Alikaa pale muda sana. Alikuwa kalaza chupa 3, anaelekea chupa ya 4. Na hizi ni pombe kali. Huyu dada Alikuwa anarudi nyumbani, maana yake dada mwenye nyumba sasa, tukiachana na mfanyakazi. Ilikuwa ni mida ya saa 1. Taa za gari zilimulika Hosea akiwa kalewa anaimba mwenyewe. Huyu dada alishuka na kumfuata. Kabla hajaongea chochote, alisikiliza wimbo aliyokuwa akiimba. Aliyempata anaopiga mwingi, sio siri, sio siri umenawili. Umenawili maisha la kampe ongera zake. Bato siwezi, amenizidi vingi. Mwenzangu tajiri, mimi ni kapuku mlala njaa. Sijafika levo zake. Hali yangu pangu pakavu, riziki yangu ndondondo. Nilichojaliwa ni malavdavi, ila kipato changu ndio mchongo. Mwenzangu kanizidi ubavu, mimi kijiti ye nondo. Ningewezaje kutoa madafu wakati mimi ni mpela sio uongo? Lakini nimemisi kukuona kwangu. Ya laiti nami Mungu angenipa fungu langu, labda usingechiti. Kama na mimi ningekuwa na vyangu, ila atabariki nami Mungu atanipa, nami Mungu atajibu maombi yangu. Ila umenifunza umaskini ni mbaya, umenifunza umaskini ni mbaya, umenifunza umaskini ni mbaya. Hosea alikuwa anaimba kwa sauti ya huzuni, sauti ambayo ilikuwa haitoki vizuri, inatoka kwa machozi na masikitiko na kujisikia vibaya, maumivu. Anatamani kuipaza lakini anashindwa kwa sababu kila akiimba anajikuta analia. Dada aliyekuwa mbele yake alijikuta analia. Alijua wazi kinachomliza ni nini, kinachomliza ni nini. Alijua ni mapenzi. Huyu dada alilia labda kwa sababu kamhurumia, au anajua maumivu ya mapenzi, au na yeye limewahi kumkuta. Alianza kuongea mwenyewe baada ya kumaliza kuimba. Mimi Hosea naachwa na mwanamke kwa sababu ya umaskini, yani mimi. Yalikuwa ni maneno ya kilevi na akili yake ilikuwa ikiinama. Alikuwa anahisi kabisa kama kuondolewa akili. Alikuwa anaamini kichwani mwake kaachwa kwa sababu ya kutokuwa na kipato kizuri. Ghafla Hosea alisikia sauti. Hebu amka hapo. Sauti ilisikika huku mwenye hiyo sauti akimsaidia kumnyanyua na kumkokota kuelekea ndani. Hosea alisema, Monica wangu umerudi. Aliongea huku akiwa anamkumbatia na kumshikashika huyu dada. Dada alisema, mimi sio Monica, acha kunishika hivyo. Lakini Hosea hakusikia hilo. Alikuwa akiendelea kumpapasa huyu dada. Aliacha kumzuia kumshika, aliamua kumwacha. Alichoamua kufanya ni mpango wa kumfikisha angalau sebleni, huku Hosea akiendelea kumpapasa. Alimshika eneo la shingo kwa nyuma akitaka kumvuta ili ampige busu la mdomo. Baada ya huyu dada kumfikisha, alirudi nje na kuchukua sahani ya chakula iliyokuwa imejaa chakula. Hakula chakula alicholetewa mchana. Dada huyu jirani alikusanya chupa za pombe zote akaingia nazo ndani. Alishangaa sana akijiuliza, hivi hizi pombe kanywa mwenyewe au alikuwa na mtu? Aliondoka kwanza na kuingia nyumbani kwake. Alimuita Mary aliyekuwa chumbani kwake. Alipofika alimuuliza, huyu kaka umempelekea chakula au? Mary alisema ndiyo, nimempelekea mchana. Dada alipumua kwa nguvu kama mtu aliyekuwa na uchovu, akaongeza kusema, ulienda kuchukua sahani? Lakini Mary alisema hapana dada, nilijisahau, samahani. Dada akasema sawa, haina shida. Jose yupo wapi? Alikuwa akimuulizia yule mwanaume ambaye wapo wote hapa, ambaye tunamtambua kama mume wake. Hata yeye Alitoka anasema anaenda kuangalia kazi, maana alipigiwa simu kuna sehemu alipeleka vyeti leo ndio amemuita. Alijibu hivyo dada. Kisha alijibu hivyo Mary, lakini dada akauliza, na mtoto? Mary akasema kalala. Dada baada ya kujua maendeleo ya familia yake alienda chumbani akiwa na mawazo juu ya Hosea. Aliingia bafuni na kuoga. Alirudi kwa ajili ya kula. Alipata chakula akiwa anawaza sana. Baada ya kula aliingia chumbani kwake. Alionekana kuwaza sana. Ameangalia juu ya dari akiwa anaonekana kuwaza mawazo yanayompa tabasamu. Bado hatujajua anawaza nini. Baada ya kuwaza kwa muda alitabasamu. Tabasamu lile liliweza kupotea ghafla. Alianza kutokwa na machozi. Ndio, alitokwa na machozi. Ilipata usiku ulipita namna hiyo. Hosea aliamka na kujikuta sebleni kwake. Aliamka na kwenda kuoga, lakini kwa mara ya kwanza alikuwa na njaa sana. Alitoka nje na kupanda gari aliloletewa jana. Aliondoka na kwenda barabarani. Alienda baa ya karibu iliyokuwa inapika chakula. Alipata supu, kisha aliondoka akifuata njia ya kwenda Mbezi stendi. Akili yake ilikuwa imemkumbusha kuwa alipewa taarifa kuwa wakulima kule kwao waliweza kupata mazao. Aliendesha kwa mwendo wa masaa 19 akiwa njiani. Ndiyo, alikuwa na lengo la moja kwa moja kwenda mpaka kijijini kwa gari hilo akiwa anaendesha. Alifanikiwa kufika. Aliona wakulima waliokuwa na mazao. Alipiga simu ofisini, aliomba gari la mzigo lije kwa ajili ya kuchukua mazao. Walipima mzigo mkubwa sana kuliko wa kwanza. Sasa walipima kilo 1000, yani hiyo ni tani moja. Ndiyo. Na mizigo ilipofikishwa ofisini, bosi alizidi kujisifia sana kuhusu Hosea. Hakuamini kama anaweza kutumia muda wake wa mapumziko kwenda kutafuta mazao. Ingawa Hosea alionekana kuwa na mawazo sana. Alipofikisha mzigo, alikabidhi, alienda kwa bosi, alijiwakilisha. Bosi alimuona, akamwambia, licha ya kuwa unafanya kazi, lakini ninaona kama haupo sawa. Sijui nini kinakufanya uwe hivyo. Hosea aliinama na kumwambia, ni masuala ya kifamilia, ila usijali, nipo sawa. Bosi alisema sawa, lakini kama unahitaji msaada usisite kuniambia. Mzee alisema sawa. Hosea aliondoka na kuelekea nyumbani. Miezi ilipita, tayari alikuwa amezoeleka na majirani zake. Leo alikuwa nyumbani akiwa akatoka mkoa mwingine kuangalia mazao. Alienda kuangalia mazao yalikuwa yanahitajika. Sasa alikuwa akapumzika akiwa sebleni kwake, lakini alikuwa katika hali ya ulevi sana. Hii imekuwa sasa ni tabia, amekuwa teja wa pombe. Muda ambao alikuwa sebleni umeme haukuwepo, ulikuwa umekatika, na ilikuwa ni Jumamosi. Jirani yake alikuja kwa ajili ya kumletea chakula. Waliamua kubeba jukumu hilo kama wanafamilia na kumfanya yeye kuwa mwanafamilia. Alijikuta anamjali tu, hakuwa na chochote ndani yake kwa sababu ni jirani. Lakini huyu dada alipofika hapa alishangaa alichokiona. Alishangaa alichokiona humu ndani. Alimuona Hosea akiwa amebonyeza remote ya TV. Anabonyeza remote ya TV huku anaoneshea TV kama mtu anayebadilisha channel. Dada alishangaa sana. Hosea, unafanya nini? Mbona naona unaangalia TV wakati imezima? Yaani alikuwa anabadilisha channel kwenye TV iliyozima. Pombe ni hatari aisee.
Kabla hata Hosea hajajibu, dada huyu alishangaa kuona na kusikia Hosea akishangilia kwa nguvu, akiwa anaruka akisema go. Sasa dada alishangaa, huyu anashangilia nini? Mbona TV imezima na isitoshe umeme hamna? Akiwa bado anajionea maajabu haya, alisikia anaitwa, dada, dada Mona, simu inaita. Kumbe huyu dada anaitwa Mona Lisa. Alichukua simu na kuipokea. Samani, samani, nitakupigia, kuna kazi nafanya. Alikata simu na kumfuata Hosea alipokaa. Hosea, kwani umekuwaje? Hosea alitulia akimwangalia Mona Lisa. Alitulia akimwangalia kwa ukimya. Mara ghafla alijikuta anadondosha machozi. Mona Lisa alimuuliza, Hosea, mimi na wewe sasa ni marafiki na ni majirani. Naomba uniweke wazi, nini unapitia? Hosea alimkazia macho. Macho yalikuwa yamejaa machozi. Akaongeza kusema, nilikuwa nampenda sana Monica, lakini nilipotoka kuja mjini nimekuta kachumbiwa, kaniacha juzi juzi nilipokuwa kwenye sherehe ya ofisini kwetu, naona mtoto wa bosi wangu anamtambulisha kama mke wake mtarajiwa. Mona Lisa baada ya kusikia hivyo alijikuta hata yeye anakosa raha. Alianza kulia pia, lakini alimbembeleza Hosea kwa kumvutia kifuani kwake na kukilaza kichwa chake akiwa anampoza. Pole sana, najua unapitia wakati mgumu sana, lakini unatakiwa kujifunza sasa. Hosea alipokuwa kajilaza kifuani kwa Mona Lisa, alizidi kuvuta hisia na kumkumbuka Monica. Mona Lisa alimwambia, hata mimi nimepitia kipindi ulichokipitia. Nina mtoto lakini baba yake alinikataa baada ya kunipa ujauzito. Nimelea mimba mpaka leo baba yake hataki kunijua. Hosea hakuwa na la kuongea wala kuuliza. Alikuwa ajui kuhusiana na yule jamaa anayeishi kwa huyu mwanamke ambaye mimi na wewe tulikuwa tunamtambua kama mume wake. Mona Lisa alisema, naomba ujitahidi kula basi, maana unazidi kukonda tu, unakunywa pombe alafu hauli chochote. Aliongea hivyo akiwa anaweka mikono yake ili ashike chakula. Hosea alijitahidi kula chakula ingawa ilikuwa ni kwa kulazimisha. Usiku huu ulipita mpaka Ijumaa tatu. Sasa Mona Lisa alimfuata Hosea, alimfanya Hosea kuwa ni sehemu ya kazi yake. Yaani alijipa jukumu la kumhudumia Hosea. Kwa hiyo kabla ya kwenda zake kazini asubuhi, alimpa maagizo Meli aliyekuwa ni mfanyakazi wake wa ndani, hakikisha Hosea anakula chakula. Unajua hapa hamna ndugu zaidi ya sisi. Meli alisema sawa dada. Kisha Mona aliondoka, lakini kabla hajaondoka nje ya geti au kabla hajapanda gari na kwenda kazini, alipita ndani kwa Hosea na kumwangalia. Alikuta bado kalala. Alimwacha, hakutaka kumsumbua. Alirudi nje na kupanda gari na kuondoka. Kwa sasa nadhani tuishie hapa. Nini kitakachoendelea kwenye sehemu ya 9? Hosea sasa amekuwa teja wa pombe. Hosea ni nani atakayeweza kumwangalia akamsaidia? Dada huyu amemchukua kuwa ni sehemu ya kazi. Sasa ambacho hatujajua ni kitu kimoja. Yule jamaa anaishi na huyu dada ni nani? Kama huyu dada anasema mume wa mtoto alikataa, au huyu jamaa alikubali kuishi na mwanamke mwenye mtoto. Mimi na wewe hatujajua.
Sehemu ya 9 itatuweka wazi nini kitakachotokea kwenye mahusiano ya Hosea. Je, Hosea ataishia wapi? Kutoka kuwa mtu smart, mfanyakazi na mkulima bora anayesifiwa na kijiji mpaka kuwa mlevi teja. Mimi naitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Bye bye.